Nataka kujua michezo na burudani leo, natizama OpoaTV.
Kwa majina anaitwa Zablon Enoka, ni kocha wa Lwamgasa Princess, timu ya wanawake. Mimi Katoro tumekuja kwenye Bonanza. Kwanza nashukuru sana tumefika salama. Tumefika salama na tumecheza mpira wetu tumemaliza, hakuna majeraha yoyote. Mpira una matokeo matatu. Kwanza kuna kufunga, kuna kufungwa na kuna kudraw. Ila sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata sare, ijapokuwa sare ya tumefungana 1-1. Sisi timu yetu ilishawahi kushiriki hapo Geita, ilikuwa Gawasa. Kama kuna mzami anishikie mkono ili watoto wa kike wapate na wenyewe kupata furaha Lwamgasa, maana mpira sasa hivi ni ajira.
Tumezoea timu nyingi za kike zinakuwa ni za shule, sekondari, shule ya msingi. Timu yako ikoje juu ya hilo?
Wako mchanganyiko, sekondari wamo, primary wamo, pia na ambao hawasomi wamo.
Okay. Unapata changamoto gani wewe kama kocha kwenye timu yako hiyo?
Changamoto kubwa sana tunayopata tukiwa tunasafiri hivi. Yaani jinsi ya kusafiri nauli tunahangaika sana.
Ndio. Kuna timu moja nimeona hapa uwanjani, kuna mchezaji wa kiume, ndio timu yako?
Ndio timu yangu hiyo.
Sawa. Anapokuwepo mchezaji wa kiume kwenye timu ya kike na kwenye matangazo mnatangaza ni timu ya wanawake, unadhani yeye anajisikiaje kama mchezaji wa kiume?
Hapo cha kwanza niliongea na makocha wako kwamba wachezaji wangu wengine watatu, mmoja ana homa, wengine wamesafiri wawili, nikawaambia bana wamepelewa wachezaji wangu. Nikawaambia kama vipi nitaongezea wavulana wawili. Wakanikubalia na mimi ndo nikaongezea huyo mmoja.
Ulishafanikiwa kuisajili timu yako?
Usajili yeye nao
Nao. Ndio. Na ulishawahi kupata oda mbalimbali za kwenda kushiriki mashindano hususan ya uhamasishaji wa kuchangia damu salama?
bado.
Bado. Sawa, tumalize kipindi. Kwa mchezo wa leo umeonaje wewe kama kocha?
Cha kwanza nafurahia sana mchezo wa leo, wamecheza, vijana wangu wamejituma.
Mapungufu gani ambayo umeyaona licha ya kuwa unadai vijana wako wamejituma?
Nimeona yapo madogo madogo, japokuwa ndio hivyo tutafanyia marekebisho.
Basi sawa.
Matukio mbalimbali, habari za uhakika. Oh. OpoaTV, Opoa